Nikaenda kwa mwenyekiti wa chama Rais Kikwete. Nikamwambia, mzee, tumefanikiwa kupata mradi mkubwa. Sasa hongera sana Emmanuel. Ukoje? Hebu nipe makaratasi yako. Tukaanza kutazama pale ghorofa ngapi, nikamwambia 8. Akatazama yale, akaniambia, Emmanuel, yaani unaomba appointment kwa jambo la kipuuzi? Akatumia maneno ya Kiingereza, akasema that is prime area. That is prime area. Huu mradi wa kipuuzi. Tafuteni mradi mkubwa. Chini ya ghorofa 20 hakuna mradi pale. Acheni upuuzi wenu. Sasa mimi nimeenda pale na mbwembwe nikatoka mdogo. Kwa hiyo nikaondoka pale, nadhani waliokuwa walioniona nikiingia na walioniona nikitoka tulikuwa watu wawili tofauti. Ndio nikarudi kuwaambia wenzangu yaliyonipata huko. Ndio tukaagizana tuanze upya kazi ya kutafuta wawekezaji wakubwa ambao wanaweza kufanya jambo la maana. Tukafanikiwa kuwapata. Ghorofa 25, baadaye ilienda mpaka 26, lakini ghorofa tulizokubaliana ilikuwa 25. Kutafuta kibali sasa cha kujenga. Miaka miwili tunahangaika, tunakimbia huku, tunakimbia huku, kila mahali kibali kinagoma. Maana eneo lile kisheria ilikuwa unaweza kujenga kwa taratibu, sio sheria, taratibu ilikuwa unaweza kujenga mwisho ghorofa 8. Sasa ukitaka kubadilisha lazima uandike mabarua huku yapite huku yapite huku. Kwa hiyo ikapita miaka miwili hatujafanikiwa. Ndio mwisho nikaomba appointment kwa waziri wa ardhi, wakati huo John Pombe Magufuli. Akanipa appointment, nikabeba timu yangu tukaenda kumwelezea. Nimeenda na katibu mkuu na nani, tulikuwa kama watu 6 hivi, jeshi kubwa. Basi tukamuelezea, akaniambia mnasema mmehangaika sana? Nikamwambia ndio. Mmehangaika wapi? Mbona hapa mimi sijawahi kuwaona? Sasa wakati huo mimi sijui hata taratibu, kumbe mwenye mamlaka ni waziri peke yake. Ndio akasema dokumenti zenu ziko wapi? Tukamwambia tunazo. Akasema zileteni leo leo, hakuna kulala. Kwa hiyo tumetoka pale saa 4 asubuhi, saa 8 tumerudisha dokumenti zote tukampelekea. Akasema kesho asubuhi mje mpate majibu. Tumetoka kesho yake asubuhi tumerudi, amesema kibali hiki hapa, nendeni mkajenge. Kibali hiki hapa, nendeni mkajenge. Ndio zoezi likaanza. Kwa mnaweza mkaona kwamba walioko mbele yetu kwa maana ya mwenyekiti wa chama ndio msingi wa ghorofa 26. Kibali wakapatikana, kupata kibali Mheshimiwa John Pombe. Wasiojua kwamba mwenyekiti wa chama ndiye aliyesema lazima ziwe ghorofa 26, wakaanza makelele, mradi huu, mradi huu, vurugu kweli kweli. Siku moja mimi nilitaka kukata tamaa, nikasema tuachane na mradi, makelele yote ya nini? Nikaenda kwa mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, mimi naacha hii habari. Akaniambia unaacha nini? Jambo zuri lazima liwe na vikwazo, pambana. Bahati baadaye ikaja mpaka tuliundiwa mpaka tume ya uchunguzi, lakini mwenyekiti alijua kwa sababu yeye ndio bana, akaniambia wewe tulia, tuna hofu yako ya nini? Mradi wa vijana lazima ufanikiwe. Ikaundwa tume, ikaja kutoa ripoti, mambo safi, marekebisho madogo, waendelee. Kwa hiyo nimesimama ni aseme hayo kwamba mwenyekiti wa chama tunakushukuru sana. Kama sio wewe pale pangekuwa na ghorofa 8 na tungekuwa tunajisifu sana. Lakini kwa sababu yako tukafika ghorofa 26. Lakini nakushukuru pia mgombea wetu kwa sababu kwa kweli kwamba uliona tatizo siku hiyo hiyo ukachukua hatua siku hiyo hiyo, na shughuli yenyewe ni ya CCM, inaonyesha wazi ambavyo matarajio ya wana CCM lazima yawe 700%. Kwa nimesimama niwashukuru sana. Baadaye aliyekuwa makamu wangu ana utaratibu wa kulalamika baadaye hukunitaja, alishiriki kikamilifu kwenye jambo hili. La pili, kwa dakika 2, Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wa Umoja wa Vijana jana waliniomba nikutane mimi na wao na wenyeviti wote wa mikoa kwa niaba ya wajumbe wa baraza, na tulifanya kikao hicho. Tumekaa zaidi ya masaa 4.
Lakini ajenda yetu ilikuwa kuondokana na makundi, na walinihakikishia kwamba wameshakubaliana wenyewe huko, hata na wajumbe wao wa baraza, kwamba makundi hayapo tena. Na tulikumbushana kwamba katika mchakato wa chama cha siasa makundi ni utaratibu wa kawaida, na kupishana katika mchakato wa uteuzi ni jambo la kawaida. Lakini mkishafanya uamuzi, kuacha uamuzi mliokubaliana ni usaliti. Mkishafanya uamuzi, kuacha uamuzi ni usaliti. Lakini pia mkishamaliza kufanya uteuzi na maamuzi ya mwisho, namna bora ya kujua waliokuwa wenzenu tangu zamani na waliokuwa wanajidai wenzenu ni baada ya hapo. Wana CCM wa kweli wanabaki, waliokuwa wamekaa mguu ndani mguu nje wanaondoka. Kwa hiyo kipimo cha uaminifu wa chama ni mchakato mgumu. Ukiona mtu baada ya uteuzi anaendelea kunungunika nungunika, ujua hamkuwahi kuwa naye, alikuwa anajidai yuko na nyinyi. Lakini mwisho nikasema, nimewaambia wenye viti jana kwamba jambo la heri ni kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli hakuwa na kundi lake. Yalikuwa makundi mengine mengi, lakini yeye hakuwa na nini? Na kundi. Sasa yale makundi mengine namna ya wakati mwingine anatafuta faraja kwa kushutumiana kwamba wewe hivi, wewe hivi. Na mimi nimewaambia ile ni staili tu ya kujipendekeza. Kushutumiana ni staili ya, hakuna kushutumiana. Tulikuwa tunatafuta mgombea, tumempata, tuungane nyuma yake. Ukweli ni huo tu. Na wakati mwingine Mungu anafanya jambo anakuwa ameonea huruma tu. Maana mnatoana macho kupita kiasi. Kwa hiyo inabidi Mungu aingilie kati kwa nusuru. CCM oye! Mwenyekiti, nataka kuyasema hayo. Nawashukuruni sana.